Ikitokea sasa Wastara umempenda mwanaume ambaye hana nyumba, yaani amepanga, wakati huo wewe una nyumba zako, je, huyo mwanaume utakuwa naye ama itakuwaje?
Nitakuwa na mwanaume anayeweza kunihudumia, haijalishi anakaa kwenye nyumba au anakaa kwenye gofu, atakayeweza kutimiza huduma zangu, yaani kutimiza wajibu wake kwa mwanamke. Kunihudumia ina maana kuna swala zima la mavazi, kula, sehemu ninayolala na vitu vyangu vyote muhimu. Sitambebesha mizigo ya watoto wangu, ila mimi tu mmoja tu basi aweze kukava huduma zangu zote za muhimu. Kwa hiyo ina maana wewe upambane mwanaume, hata siku moja ifike hatua kwamba yule mwanamke wako amevaa gauni ya hela yako. Umenielewa? Sio wewe kila boxer ziko 20, kila inayotoka kanunua mwanamke, kila inayotoka.
Sasa Anampenda.
Huoni hata aibu? Hakuna mapenzi ya namna hiyo. Mapenzi ni kutoa nikupe, nipe nikupe, sio nipe tu. Hayo mapenzi ya nipe tu hakuna kitu, yaani lazima atakuwa ameelemea upande mmoja. Yule anayetoa ndo anayependa, yule mwingine anayekinga mkono, yani anasogeza siku tu. Na wengine sasa wanaenda mbali zaidi, linafanya kazi, lina hela, lakini hela zake za kwake ziko huko zimefichwa.
E bwana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?
Kwa nini uko single?
Ha? Kwa nini? Si maamuzi tu.
Ah,
Eh, umeamua tu.
We.
Yeah.
Kwa umeamua tu.
Eh, nimeamua kupumzika kwanza kidogo.
Umepumzika. Okay, unataka mwanaume wa aina gani?
Bilionea.
Bilionea. We, Mbongo ama Marekani kabisa.
Kabisa yani. Yaani hata kama yuko kwenye magurudumu anatembelea wheelchair, lakini awe na hela tu.
We.
Kwa kweli.
Kwa hiyo mwanaume ambaye hana pesa huwezi kuwa naye.
Kabisa. Kwa sababu nimeshatumikia hayo sana, yanatosha.
We.
Nimeshatumikia sana watu wa namna hiyo, basi sitaki tena.
Ambao hawana pesa.
Eh.
Walikuja kwa swaga zipi?
Ah, kila mtu anakuja na swaga zake, lakini wewe moyo wako unaotoa ukiwa msafi, ukiamini huyu mwenzio, kumbe mwenzako anakuja anataka kupita tu, ana lengo lake au anakuchukulia wewe kama ndo njia au ndo ngazi ya kupandia kufikia kwenye mafanikio. Sasa wewe utakuwa hivyo mpaka lini? Utakuwa unaishi hapo, yani uko hapo hapo yani.
Kwa hiyo mwanaume ambaye hana pesa huwezi kumkubalia kuwa yani muingianie kwenye ndoa.
Siwezi kusema kweli.
Lakini wanakuja wale ambao hawana pesa.
Wengi sana. Na wenye hela sio kwamba kila mtu anakubaliwa, nao pia wapo wengi sana, sio kila mtu, lakini tu yani kifupi, sio tu labda mwenye hela kama hivyo ambavyo nilivyosema. Nahitaji mtu ambaye anaweza kumhudumia mke.
Okay.
Ya, mtu ambaye anaweza kuhudumia familia yake vizuri tu, anaweza kubeba majukumu yake bila vipingamizi. Huyo ndo mtu ambaye mimi namhitaji. Sihitaji mtu asubuhi aniambie mamsa, naomba nauli ya daladala kila siku, Au naomba hela ya mafuta niweke kwenye gari.
Kwamba nimekwama.
Mchana akakwambia naomba nitumie hela ya kula, tunajisikia kutoka kwenda hotelini, anakwambia nikutoe dina mke wangu, afu kifika kule unatoa wewe hela kwenye pochi. Huyo mimi simtaki, umenielewa? Kwa sababu hatonivutia, sitakuwa na msisimko wowote, nitaona kama niko na mbuzi. Yaani yeye na mbuzi au kuku hawatakuwa na tofauti yoyote kwangu. Kwa hiyo mtu anayesimama kama mwanaume ndio ninayehitaji, na sio mimi tu, kila mwanamke anatamani kuwa na mwanaume ambaye anasimama kwenye nafasi yake.
Kwa hiyo hautamani mwanaume suruali?
Ah, kwa kweli hapana. Kama wapo na wanajiona wanataka kuiendea hii nafasi, yani wajue kabisa hawataipata hata kama watachimba ardhi.
Okay.
Nataka mwanaume anayeweza kuhudumia familia, ikitokea emergency kwenye familia yake anaweza kumudu. Na mtu wa namna hiyo anakuwa anajua nini maana ya maisha na mnaweza mkafanya maendeleo. Lakini mwanaume ambaye anaangalia wewe, anakuona una kipato kikubwa kuliko yeye, ni mtu wa kukinga tu mkono, au cha kwake cha kwake, cha kwenu cha kwako wewe, cha kwenu wote. Hata siku moja mwezi kufanya maendeleo.
Okay.
Sababu huo ndo utakuwa mchezo wake. Kwa maana kama amepita kwako, kesho ataweza kwenda kwa mwingine, kesho kutwa kwa mwingine, sababu hana future na hana mapenzi pia. Sababu mwanaume yoyote mwenye kupenda yoyote yule hawezi kukubali kuhudumiwa na mwanamke hata siku moja.
Mwanaume anayekupenda.
Anayekupenda atatamani atoe hata 500 yake mfukoni, ili mradi nini? Kulinda heshima yake na kukuonyesha kwamba yeye anakupenda japokuwa hana, lakini anakuthamini na anajua wajibu wake, hajapata tu. Umeelewa? Lakini janaume lolote ambalo linataka wewe uhudumie kuanzia boksa yake anayovaa, ndala yake, mashine za kunyolea ndevu, hela ya kula, mpaka shuka mnaojifunika ni wewe tu. Alafu unaenda kusema mbele za watu ananipenda kweli? Sio kweli. Kama wako wanawake wanaamini hivyo, mimi naambia mnadanganywa, mnadanganywa.
Lakini si ndio upendo?
Hakuna. Huu upendo wa wewe mwanamke unasimamia kila kitu. Kila kitu unasimama wewe mwanamke, unatoa huduma zote.
Ni upendo.
Hapana, hakunaga upendo wa namna hiyo. Kwa maana wewe utakuwa una mapungufu ya akili. Wewe mwanamke lazima utakuwa una matatizo kidogo ya ufikiri.
Kwani ngoja
sababu upendo ni kutoa, unasemaje, kuingiza na kutoa. Maana yake ni kwamba nakupa na wewe unipe. Ushanielewa? So nakupa unipe mapenzi tu, hapana. Kuna vitu vingine vya muhimu sana. Ili mimi niishi nahitaji kula. Ili niwe vizuri nahitaji kulala sehemu nzuri. Unielewa? Nahitaji kuvaa vizuri. Hivyo vitu vyote havihitaji mapenzi, vinahitaji pesa. Vinahitaji gharama. Kwa hiyo ina maana mimi ninapotoa gharama kwako wewe, inabidi nafsi yako lazima ijisikie huruma kwamba mke wangu anabeba majukumu yangu yote, mimi lini nitabeba ya kwake hata nusu? Kwa hiyo ina maana wewe upambane mwanaume, hata siku moja ifike hatua kwamba yule mwanamke wako amevaa gauni ya hela yako. Umenielewa? Sio wewe kila boxer ziko 20, kila inayotoka kanunua mwanamke, kila inayotoka.
Sasa Anampenda.
Huoni hata aibu. Hakuna mapenzi ya namna hiyo. Mapenzi ni kutoa, nikupe, nipe, nikupe. Sio nipe tu. Hayo mapenzi ya nipe tu hakuna kitu. Yaani lazima atakuwa ameelemea upande mmoja. Yule anayetoa ndo anayependa. Yule mwingine anayekinga mkono, yani anasogeza siku tu mahusiano. Lakini hawezi kuwa na moyo wa kupenda. Yoyote mwenye kupenda hawezi kukubali kufanyiwa kila kitu. Yoyote mwenye kupenda anakuwa na nafsi yenye huruma na anajali pia. Mtu yoyote mwenye kujali basi ujue ana upendo wa dhati, kwa sababu huwezi kuishi kibinadamu kukutana na watu wawili afu ukawa umjali mwenzio ukasema wewe una mapenzi. Kumjali ndio ile kumuonea huruma, kuona anachokitoa kwako na wewe ukajifikiria na mimi natoa nini kwake. Hii ni kumjali mtu. Huruma ni ile kumhurumia maskini mwenzangu anahangaika, anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni anafanya kazi, lakini mwisho wa siku mimi ninatoka tu naenda kucheza bao, nikirudi narudi mimi na suruali yangu. Kwa nini? Uji ukajiuliza ukatafuta njia ya kuliweka ili sawa. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana mapenzi, hajali, hana huruma wala afikirii yani. Yaani atakwambia mpaka mama yake anataka hela ya saluni. Wewe mko ukatuma hela kwa mama yake, kwa mdogo wake, hela za shule pia zile 500 500 kama kwao kuna ukoo mzima hawezi kuwahudumia, basi atakwambia wewe utoe. Ina maana kitu kinaitwa mapenzi hana, ndio maana hana huruma kuhusu wewe. Haiwezekani una mikono yako miwili, una miguu yako miwili, ukanunuliwa kila kitu na mwanamke. Na pengine hapo utakuta una akili nzuri, una elimu. Na wengine sasa wanaenda mbali zaidi, linafanya kazi, lina hela, lakini hela zake za kwake ziko huko zimefichwa. Akirudi nyumbani yule mwanamke ndo anahusika. Sasa si bora jioe mwenyewe mwanamke, sasa na haja gani ya kuolewa?
Okay, sawa. Kuna swali nitakuuliza hapa, samahani kidogo. Najua yani miaka mingi imepita tangu uondokewe na marehemu mume wako ambaye ni Sajuki. Miaka mingi sana, lakini mpaka sasa hivi Wastara hujaweka wazi kwamba una mwanaume. Kwa nini umekaa muda mrefu kiasi hicho bila kuweka wazi mwanaume ambaye uko naye?
Sio tatizo. Kukaa bila kuweka wazi au kuweka wazi sio tatizo. Hayo ni maisha ambayo ya maisha ya mtu binafsi, yani kwamba yeye mwenyewe anataka kuishije kwenye swala zima la mahusiano. Alafu kingine mahusiano, mimi siko kwenye mahusiano yoyote. Ina maana ninapokuwa ni mke wa mtu, mchumba wa mtu, lazima kuna baadhi ya watu watajua kwamba huyu yuko kwenye mahusiano, ila kwa sababu siko rasmi kwenye mahusiano yoyote, hamwezi kujua kuhusu nini. Alafu kingine kwenye haya mahusiano nishokuja kugundua mimi kwa kwetu sisi watu maarufu, Mahusiano ambayo yako behind the scene, yani nyuma ya pazia, huwa yanadumu muda mrefu kuliko yale ambayo yanakuwa mbele ya pazia. Yaani yale mahusiano yetu tunapoweka wazi ndio kama tumewafukua maadui zetu kwa pande zote nne za dunia, wanatoka huku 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 huku, wote wanakuja kushambulia mahusiano yenu. Lakini unapokuwa huko nyuma ya pazia, mtu ajui Wastara yuko na nani, anafanya nini sasa hivi, mtu wake anafanya kazi gani, anafanya shughuli gani. Hii inanilinda mimi nikaa kwenye mapenzi salama kabisa na yakakaa muda mrefu, kwa sababu hakuna kizuizi. Lakini mapenzi ya wazi ya kwenye mitandao kama wakina sisi hapa yana gharama kubwa sana kwetu, sana tu. Na ukiangalia utaona wowote wasanii ambao wako kwenye mahusiano, labda mmoja ajitoe akili, lakini mkijifanya wote mna akili sawa, hamwezi kudumu, kwa sababu mnakuwa mmeweka wazi mahusiano yenu, alafu mmewaambia maadui zetu wote, jamani, karibuni, tunawasubiri mje kuvunja ndoa yetu. Ndio hivyo maana yake.
Okay.
Ya, kwa hiyo binafsi hata kama nikija nikiingia kwenye mahusiano, basi sitamani mtu yoyote wa nje ahusike kwenye mahusiano yangu. Sitamani hata media sijue mahusiano yangu, kwa sababu unahitaji kuwa kwenye mahusiano salama, maanake naendelea na kuwa tena.
Okay. Lakini utamweka wazi mme wako kwamba ndio huyo sasa, ila hautataka media zimfate.
Yeah, of course. Sitataka media zimfate, sitataka ahusike na chochote kinachohusiana vitu vya habari, labda kama akiwa mimi na yeye tuko kwenye industry moja.
Sawa.
Na huyo tena ya ngumu.
Okay. Sawa. Ikitokea sasa Wastara umempenda mwanaume ambaye hana nyumba, yaani amepanga, wakati huo wewe una nyumba zako, je, huyo mwanaume utakuwa naye ama itakuwaje?
Nitakuwa na mwanaume anayeweza kunihudumia, haijalishi anakaa kwenye nyumba au anakaa kwenye gofu, atakayeweza kutimiza huduma zangu, yaani kutimiza wajibu wake kwa mwanamke. Kunihudumia ina maana kuna swala zima la mavazi, kula, sehemu ninayolala na vitu vyangu vyote muhimu. Sitambebesha mizigo ya watoto wangu, ila mimi tu mmoja tu basi aweze kukava huduma zangu zote za muhimu. Hilo mimi linanitosha kabisa. Ila mwanaume yoyote ambaye mimi nisema huyu ananipenda, nitaona caring yake, jinsi anavyocare, kwa sababu mtu anataka nafsi yake iwe na furaha. Kama ana mtu anampenda, atataka kujua yule mtu yukoje, anaendeleaje, anafanya nini muda huu. Kwa hiyo ile hali ile ya kucare ndio inafanya mtu ukaona huyu anakupenda, lakini wapo pia wengine wanaigiza.
Kuna watu walishawahi kuigiza kwenye kucare.
Nasema huyu mtu kwa atacare hivi maisha si nitanenepa mimi jamani. Ah, kuna deki. Kumbe hizi zilikuwa fake smile, haikuchukua hata muda. Sasa mtu akaja akaleta ngozi yake halisi kwamba mimi ndo huyu. Umeona? Kwa hiyo ndio maana nasema 2% tu. Naogopa, kusema kweli naogopa wanaume. Yaani naogopa.
Shukrani sana Wastara.
E bwana, PNC hapa naangalia PTVTanzania au PTV TZ au sio?